Tunafanya mambo mawili, technical team zinaokoa, lakini sisi watu wa masuala ya kiusalama wa kushughulika na wahalifu pia tunajua hii inaweza ikatumika kama fursa ya uhalifu. Kwa hiyo hatutakuwa na huruma na mtu yoyote atakayejihusisha na vitendo vya kihalifu. Kwa hiyo askari wapo wa kutosha, makachero kwa maana ambao hawajavaa uniform na wale ambao wamevaa uniform. Kwa hiyo tunakwenda na mambo mawili na hiki ndicho tunachoendelea nacho.
Na mpaka sasa hivi labda idadi ya wale waliookolewa.
Hiyo itakuwa taarifa ya mwisho ya mkuu wa timu ambayo inashughulika na masuala ya uokoaji.
Kamanda Muliro, pengine chanzo ni
Tukutakie.
Kazi njema.
nini?
Naomba tutoe nafasi timu za uokoaji zifanye kazi.
Huyo ni Kamanda Muliro akiendelea
Huyo ni Kamanda Muliro akiwa anaendelea kuwapa hope wananchi kwamba mambo ni safi hapa na wanaendelea na ulinzi na usalama wa mali na raia wenyewe, kwa sababu kilichotokea hapa ni kuanguka kwa gorofa, lakini wengine wanaweza kutumia fursa hiyo kama kufanya wizi na vingine vingi.
jinsi ambavyo anapambana na kuonesha jinsi ambavyo yeye ni askari wa mfano.
So kamanda anasema kwamba usalama uko safi kabisa eneo hili, lakini pia makachero wako sehemu tofauti tofauti ambao hawajavaa uniform kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hakuna vitendo vya uhalifu ambavyo vinaendelea hapa, lakini pia usalama wa raia na mali zao pia ukiwa ni safi kabisa. Kamanda Muliro huyo anahakikisha kwamba kila kitu kiko sawa eneo hili la Kariakoo.